Marko sura 11 mstari wa 23 inasema ya kwamba ukiomba kwa imani na ukaamini yale uliyoyaomba yamekwisha kufanyika, hayo yamekuwa yako. Sio yatakuwa yako, yamekuwa yako. Wakati fulani huwa natoa ushuhuda sana. Nilikwenda kuhubiri sehemu za mbali. Nilipokwenda kuhubiri kule, nikitarajia nitapewa hata nauli ya kurudi, sikupewa nauli ya kurudi. Kwa kwenda nilitumia magari matatu mpaka kufika. Wakati wa kurudi sikupewa nauli. Sasa sikulia. Sikiliza, sema amen. Yaani mtu mwenye imani huwa hana kawaida ya kulia. Baada ya kuwa sikupewa nauli, nikaomba mbele za Mungu. Mwenye imani huwa naomba, na yeye anayeomba na yaamini yale aliyoyaomba kwamba yamefanyika. Nikaomba Mungu, sasa naenda stendi, ninaamini magari ni ya kwako, wenye magari ni wa kwako, dereva ni wa kwako, na kondakta ni wa kwako. Ninaomba hao watu nitakapofika kwenye gari wasinizuie kusafiri na wasinilipishe nauli, maana sina nauli. Kwa jina la Yesu, amina. Imani inasema, sema amina. Lakini imani inatenda, maana yake kuanza kufanyia kazi kile ulichoweza kufanyaje kukisema. Sema amina. Baada ya kuwa nimekwenda kwenye gari ya kwanza ile kufika, nikapata gari ikanisafirisha, nikaingia kwenye gari ikanisafirisha mpaka nikafika mkoani. Nilipofika kwenye mkoa ule, baada ya hapo nikapanda gari nyingine. Sikuulizwa nauli kwenye ile ya kwanza, nikapanda gari nyingine moja kwa moja ikanileta mpaka Kahama. Nimefika Kahama, sikuulizwa nauli yoyote, walikuwa wanapita tu, hawaulizi nauli hata kidogo. Na mimi nasema asante Yesu. Kufika Kahama, kupanda gari nyingine, ile nataka kupanda tu, mpiga debe huyo, we toa hela, umeshalipa hela. Nikamwambia we, yani Mungu tu. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia katika kuomba kwako hukumtaja mpiga debe. Unapoomba hakikisha unachokiomba unakifahamu. Sema amina. Hukumtaja mpiga debe. Nikamwambia we, unanifahamu mimi? Kamuulize mwenye gari mimi ni nani, muulize kondakta mimi ni nani.